Mambo vipi mtazamaji wa Talent Shop Bongo, naamini uko poa, na kama ndo kwanza kabisa wajiunga na mimi, kipindi ni fundi. Tunazungumza na mafundi mbalimbali, fundi wa kuigiza, uwe fundi wa kuimba, uwe fundi wa kushoot, uwe fundi wa kuedit, ili mradi tu fundi kwenye kitu ambacho anachokifanya. Talent Shop ndio jina la channel, usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapoziachia, washikaji zangu. Na leo niko na fundi mmoja matata sana. Huyu ni director washikaji zangu, huyu ni photographer na mambo mengine kama hayo. Niko naye hapa, anaitwa Dick Perfect. Nadhani mengi yeye atayazungumza. Mzee wangu, mimi sio muongeaji sana. Inakuwaje bro?
Fresh fresh.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Bwana, fundi ndio jina la show na tunazungumza na mafundi mbalimbali, na wewe tumekuwa na fundi, ndio maana tumekutafuta, tunapiga story na wewe mzee wangu. Hebu naomba tuambie, una shoot, una edit, unapiga picha, kitu gani ambacho upo serious sana?
Mimi nipo serious sana kwenye kushuti na kupiga picha.
Kwa nini kwenye kushoot na kupiga picha? Kwa sababu unajua ukiwa shooter lazima uwe na edit na vitu kama hivyo. Kwa nini kwenye kupiga picha na kushoot peke yake mzee wangu?
Kweli sina edit lakini sio kivile sana, bado siko vizuri, lakini hivyo vitu viwili napenda sana pia.
Okay, sawa mzee wangu. Sasa nakufuatilia na mashabiki zako wametutuma tuje kukuuliza maswali kadhaa. Nadhani tupo na wewe hapa, utawapa majibu yale ambayo wao wanajiuliza by the way. Mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo umezifanya zipo pale library?
Ya, mpaka saizi na kazi kama 4 au 5 hivi. Ya.
Kazi 4 au 5 hivi, of course nadhani hata moja unaweza ukatuambia, huenda tumekutana naye huko mitaani na nini, kumbe ndo mkono wako mzee wangu.
Kuna kazi moja ambayo iko mtaani sasa hivi inaitwa Chaguo la Moyo ambayo alifanya Maenge.
Ndio. Okay.
Ya, nimehusika pia huko.
Okay, nilipita kwenye Chaguo la Moyo mzee wangu, nikakuta umepiga vitu vya hatari sana, lakini ya kazi imeenda, of course kazi imeenda, imepokelewa. Kwanza kuongea kazi nzuri mzee wangu.
Asante sana.
Lakini kwenye hizi kazi mzee, lazima kuna changamoto unapitia. Ni zipi ambazo unapitia kidogo zinakurudisha nyuma na vitu kama hivyo?
Kama kuna location huwa tunatembea kwa miguu, tunachoka, kula pia inakuwa changamoto kwa sababu tunafanya kazi ngumu alafu kula tunachelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio changamoto hiyo.
Okay, lakini nadhani issue ya kula ni issue ambayo haikuhusu wewe na muhusu producer ambaye kaandaa kazi. Ndio.
Ya, najua.
Kwa nini sasa wasimamii upande huo, au nakuuliza swali ambalo sio lako mzee wangu?
Hamna. Ila ndio hiyo changamoto nyingi zinatokea, lakini mojawapo kwangu hiyo huwaga ina.
Okay, haina noma. Tunaongea na mzee wetu Dick Perfect, anatuelezea changamoto mbili tatu anazokutana nazo location. Ya ma producer sometime wajiandai, aandae bajeti ya kutosha location. Unakuta producer au unakuta director, cameraman kama huyu anakaa na njaa muda mrefu, anapoteza mpaka ule serious wa kupiga kazi by the way. Nadhani hii moja kama moja wakuti ma producer, mnapoandaa kazi mnaandaa na bajeti inayohusu cameraman, inayohusu kambi, inayohusu kila kitu pale kambini ambayo watu wataishi poa. Yo, bado tunaendelea kuwa na Dick Perfect, director wetu, cameraman wetu, photographer wetu. Na usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata video zetu, na wakumbushe, na pia kama unataka kutafuta WhatsApp namba inapita hapo chini ya screen. Yes, mzee wangu.
Yeah.
Hebu sema chochote basi cha mwisho kwa mashabiki kwa sababu muda sio rafiki sana.
Kwa mashabiki ambao wanatufuatilia au wanafuatilia kwamba kuna kazi nyingi zinakuja, kwa hiyo waendelee tu kutusupport, waendelee tu kunisupport.
Yeah.
Yeah, sina mengi sana, mimi huwaga sipendi sana kuongea, kazi ndio zinaongea.
Okay, sawa, nakubali. Watu kama nyinyi hampendai kuongea, mara nyingi kazi ndio zinaongea. Tunaona mikono mzee wangu, na watu wakitaka kutafuta wewe moja kwa moja wakupate kwa booking kazi, wanakupataje labda?
Kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram napatikana Dick Perfect 96, YouTube pia Dick Perfect 96, Facebook Dick Perfect, TikTok Dick Perfect. Yeah.
Asante bro kwa kuja kwenye show.
Fresh fresh.
Okay, tulikuwa na Dick Perfect, ni director, photographer na pia ni editor. Amefanya vitu vingi sana. Yaani kama hujui nini kafanya, kama hujafuatilia kazi zake, hujakuwa shabiki yake, mcheki WhatsApp kupitia hizo namba ambazo amezitaja. Pia pita kwenye mitandao yake ya kijamii Dick Perfect 96, hiyo utakutana na kazi zake kibao. La majimbo as usual. Usisahau kuwa na mimi kwenye vipindi vijavyo. Kila kilikuwa na mwanzo, hakikosi kuwa na mwisho. Chao chao. Haha, yeah yeah.